Na wahudumu wa bodaboda kaunti ya Siaya wametakiwa kuwa na sare rasmi zitakazowasaidia kuwatofautisha na wahalifu ambao wanatumia pikipiki kutekeleza uhalifu kaunti hiyo. Evans Ahao na mengi zaidi.
Wahudumu wa bodaboda mjini Siaya wametakiwa kuwa na sare itakayotofautisha na wahudumu wa bodaboda ambao wanatumia sekta hiyo kutekeleza wizi na mauaji ya watu katika kaunti hiyo. Wito huu umetolewa baada ya mfanyabiashara kuvamiwa na kupigwa risasi na wahalifu ambao walikuwa wamejihami na kisha kutoroka kutumia pikipiki. OCS wa Siaya Wafula Lokorito amewataka wahudumu hao kuwa mstari wa mbele na kudumisha amani nchini.
So kwa siku ya leo nimesema excess masaa ya jioni hiyo inatuletea mwadhara. Boda boda nataka muwe security nyinyi wenyewe mjue ya kwamba huyu si boda wa Siaya. Si ni kweli? Huyu boda si wa Siaya. Muko na uwezo kushika huyu mtu mumdetain, mhandover kwa polisi, tufanye mahojiano tujue huyu mtu ni nani na ni kwa nini hii kitu imefanyika hii na hii.
Kwa upande mwingine, wanabodaboda hao wamewataka maafisa wa polisi kuwajibika kazini na kuwachukulia hatua kali wahalifu ambao wanatumia pikipiki kuhangaisha wakazi katika kaunti hiyo. Kulingana na mwenyekiti mji wa Siaya, amewataka wanabodaboda wote kuwa makini na watu ambao wanawabeba.
Kile kitu nilikuwa naomba askari, ukikutana na rider hii, wacha tuseme tu hapa, rider mwenye hana number plate, tunajua pikipiki zetu ziko na si ziko nazo. Ukipata mwenye hana number plate shika, na we pia kubali. Tukipata askari mwenye hana number plate tufanye nini?
Kaunti ya Siaya imekuwa ikishuhudiwa na uhalifu yakisababishwa kupitia bodaboda, ya hivi punde ikishirikisha mwanabiashara alipopigwa risasi na watu ambao walikuwa kwenye pikipiki mjini Siaya. Nyingine ilitokea Ugunja baada ya mwanabodaboda kuvamiwa na kunyang'anywa pikipiki yake, nyingine ikishirikishwa wizi kwa maduka mjini humo. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.